Naiomba serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunamwamini kwamba ni mama jemadari, mama mchapakazi ambaye anawasaidia Watanzania wote kwa ujumla. Tunaomba aone tatizo kubwa hili la barabara kuu ambayo inatoka Handeni kuelekea Dodoma, ambayo ni barabara ya kiuchumi ambayo inaleta mazao mbalimbali, mifugo, mbao, mazao ya biashara, mazao ya chakula kwa wananchi ambao hususani mkoa wa Tanga wanatumia, Dar es Salaam, Arusha wanatumia mazao hayo. Tunaomba barabara hii itengenezwe.
Hii adha inatuathiri kwa sababu tunashindwa kufanya biashara. Watu wanakuja wanalala njiani, kazi inakuwa ni ngumu. Hali halisi ya barabara ni kama unavyoiona hii. Ndio tatizo. Tangu jana watu wamelala hapa. Tunaathirika kwa sababu gari zinaharibika, njia ni mbaya, njia hazipitiki, gari zina slip kwa muda mrefu. Hivi tunarudi tumeshindwa safari.
Neema ya mvua tunaihitaji na tumeomba kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu atujalie mvua na tumepata, lakini barabara hizi kwa kweli imekuwa ni mtihani mzito sana. Ni kweli serikali imejitahidi sana kuimarisha hii barabara kutoka Handeni mpaka Songe, watu wa TANROADS wamejitahidi, japokuwa bado ni barabara ya vumbi, lakini sasa kwa hali hii na kwa karne tuliyokuwa nayo, bado kwa kweli juhudi za serikali ziongezeke katika ule mpango wa kuijenga barabara hii ya kilomita 466.
Hata hali halisi ilikuwa inaonekana. Mpango wa dharura wa kuhakikisha barabara inapitika, umeona kabisa kuna vifaa ambavyo vilikuwa vinasaidia kuamua magari ambayo yamekwama pale, lakini sasa hizi mvua zinazoendelea ndio kidogo zikawa zinatupa changamoto, lakini kwa sasa hivi tunajaribu kutafuta kuendelea kusaidia magari yaweze kupita kwa bila kukwama pale, lakini wakati huo huo tunaleta kifusi pale cha mawe ambacho sasa nafikiri kitapunguza hilo tatizo la magari kukwama pale.